Yesu asifiwe, mtazamaji wangu, na kukaribisha katika kipindi cha Biblia Inasema. Na leo nataka kuleta jambo jipya, si jipya lakini lililozoeleka sana, la maombi. Na mimi natamani nikuombee leo. Leo natamani nikuombee mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 na wa 8. Mathayo 7 mstari wa 7 na wa 8. Biblia nasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupewa, hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Huyu ni Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa. Nataka nikuombee mpendwa msikilizaji wangu. Najua Mungu atakupa haja ya moyo wako. Na mimi najitahidi ili kuleta jambo hili mbele yako, ili wewe mwenyewe kwa imani yako ukapokee. Mungu wangu akusaidie ninapoenda kukuombea. Hebu jiandae, natamani leo nikuombee tu. Naanza na kundi la wagonjwa. Naanza na kundi la wagonjwa. Je, wewe unaumwa? Nataka nimwambie Mungu aliyesema ombeni nanyi mtapewa. Kupewa maana yake ulichoomba unafanyiwa. Kama wewe ni mgonjwa, basi Mungu ataenda kukuponya. Hebu nakusihi jiandae. Na kuomba, chukua nafasi yako. Chukua nafasi yako ili nikuombee. Natamani nikuombee. Hebu shika mahali ambapo panakusumbua. Mimi sijui unasumbuliwa na nini, lakini hebu shika mahali panapokusumbua. Mimi niko madhabahuni kwa Mungu hapa kama unavyoona, na Mungu yuko hapa. Na mimi naamini ukiamini utapokea. Hebu shika mahali panapokuuma, mimi niende kukuombea. Na tuombe. Mungu Baba wa mbingu na nchi, ninakushukuru sana kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu. Mtazamaji wangu huyu anaumwa. Mimi sijui kinachomuuma na kimemwanza lini hicho kinachomsumbua. Lakini Mungu kwa bahati nzuri unamjua, unafahamu chanzo cha hiyo shida. Baba mwema, namsogeza mikononi mwako na kuomba kama ulivyo Baba mwema, na umetoa ahadi kwamba tukikuomba utafanya, na mkabidhi mtoto wako huyu mikononi mwako. Shida inayomsumbua iwe ya muda mfupi, iwe ya muda mrefu, tafadhali nakusihi, gusa kwa mkono wako wenye nguvu, mkono wako wa huruma, gusa sehemu inayomsumbua ukamponye. Ponye Bwana, maana unaweza kumponya. Yawezekana ugonjwa huu umekuja kwa hila za shetani, Baba ukamponye. Yawezekana ugonjwa huu umekuja kwa sababu ya dhambi, samehe Bwana, uhurumie ukamponye na huo ugonjwa umuondolee kabisa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Baba mwema, namsogeza kwako. Kwako kuna uponyaji, kwako kuna huruma, kwako kumejaa upendo. Baba, nakusihi, hebu gusa hiyo shida kwa imani, akapokee uzima, aondokane na hiyo tabu. Hakika hata acha kusema asante Baba kwa kuniponya. Mungu wa neema, pokea sifa na shukrani na utukufu kawe kwako kwa kumponya mpendwa wangu huyu anayenitazama. Baba, mhurumie na kumuondolea kabisa hii shida, maana inamtesa. Naomba mateso haya uyamalize, e Bwana. Mmalize mateso haya, maana unaweza kummalizia kabisa haya mateso na hii shida, maana Mungu ni wa neema. Katika jina la Yesu Kristo namuombea. Shetani apishe mbali, wewe chukua nafasi Baba ya kumponya. Ponye Bwana, usiangalie dhambi zake, usitazame hatia zake, lakini tazama upendo wako na neema yako tu, ukamuinue akapone, naye atakushuhudia kwamba umemponya. Nami namuombea katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Mtazamaji wangu, naenda kundi lingine la watu wenye majaribu mbalimbali. Yawezekana unapita katika majaribu mbalimbali. Mimi sijui unapita kwenye majaribu gani, lakini yawezekana unapitia katika majaribu.
Lakini Mungu amesema, ombeni nanyi mtapewa, ombeni nanyi mtapewa. Niko hapa kukuombea, niko hapa na kuombea. Najua hakika Mungu anasikia, anaona hayo unayoyapitia. Hebu yale unayoyapitia nakusihi, hebu chukua mkono wako kama ni yote, weka kifuani, weka kifuani mwako tu. Mimi nimwambie Mungu aliyetufanya mimi na wewe kuwepo, basi akusaidie. Majaribu yanatesa wengi, majaribu yanasumbua watu wengi. Hebu chukua nafasi hiyo, weka mkono wako kifuani, mimi nikuombee. Mungu, mimi namwamini, mimi namwamini. Naomba na wewe uamini. Amini tu, Mungu anafanya. Anaweza kukutoa katika hayo unayopitia. Na tuombe. Baba mtakatifu wa mbinguni, Mungu ukae juu sana katika kiti chako cha enzi. Katika kiti chako cha enzi malaika wanakuzunguka, wazee 24 wapo, kila mtu anaimba akisema wewe ni mtakatifu, na utakatifu wako hauna mwisho, hauna mwanzo wala hauna mwisho. Baba mwema, pendwa mtazamaji wangu huyu anapitia katika majaribu. Mimi sijui anapita katika jaribu gani, lakini mtazame katika hilo jaribu. Baba mwema, wengine wanapita katika magonjwa, katika jaribu la kukataliwa na majaribu mengine yanayofanana hayo. Mungu wa neema, msaidie mtazamaji wangu, umuondoe katika hilo jaribu analopitia. Msaidie e Bwana, maana wewe ukimsaidia amesaidika. Wanadamu wakimsaidia hawawezi, wakimsaidia wanaweza kumsema kesho, lakini wewe ukimsaidia hutamsema, bali utaendelea kumbariki. Nami nakusihi katika jaribu analopitia ambalo linamfanya ashindwe hata kupata nafasi ya kusema asante Mungu. Saidie e Bwana, saidie anapopitia pale. Mungu msaidie, saidie, mvushe ng'ambo ya pili ya furaha, muondolee hilo tatizo linalomtesa kwa muda mrefu. E Mungu wa mbinguni, laweza kuwa ni tatizo katika familia, laweza kuwa ni tatizo katika sehemu ya kazi, lawezekana ni tatizo katika ukoo wao, lawezekana ni tatizo kwenye ndoa yake, tatizo hilo limekuwa jaribu kubwa kwake. Saidie e Bwana, nakusihi Baba wa neema, msaidie mtazamaji wangu, mvushe kutoka katika hili jaribu, aende ng'ambo ya pili ya furaha, aseme asante Baba kwa wema na upendo wako. Mungu wa neema, mguse, mguse moyo wake, rudisha furaha yake tena kwa kumtoa katika majaribu. Majaribu yanatesa walio wengi. Saidie e Bwana. Asante Mungu kwa sababu umesikia, najua utamtoa katika jaribu lake. Toe e Bwana, maana unaweza kumtoa. Ni katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu namuombea kwa imani. Amen. Tazamaji wangu, naendelea kuwaombea hapa sasa. Naenda katika watu wagumba, yaani wale wasio na watoto, lakini wana ndoa zao, lakini hawapati watoto. Kundi hili ni kubwa na limekuwa likiteseka kwa muda mrefu, lakini mwamini Mungu. Wewe unayepitia katika jaribu hili la kukosa mtoto kwa muda mrefu katika ndoa yako, mwamini Mungu aliyewaumba wanadamu, aliyewataka wanadamu wazaane na kuongezeka na kuijaza dunia. Wewe ni miongoni mwa wajaza dunia. Mwamini Mungu. Mimi namwamini Mungu, kwa hiyo na wewe mwamini Mungu, maana anaweza kufanya jambo ukashangaa, akakufanyia jambo ukashangaa, ukapata mtoto kwa wakati kabisa. Namsoma Sarai alikuwa hana mtoto kwa miaka mingi, lakini baadaye Mungu akaja akampa mtoto katika uzee wake. Je, kuna lolote la kumshinda Bwana? La, hakuna la kumshinda Bwana. Basi nakuomba, hebu shika kitovu chako, shika kitovu chako. Mimi nimwambie Mungu aliyetuumba mimi na wewe akufanyie jambo ukashangae, akufanyie jambo ukashangae. Na mimi nakutabiria kwamba Mungu ni mwaminifu, anawenda kukufanyia jambo. Wewe muamini Mungu, mimi ninamwamini Mungu. Shika kitovu chako nikuombee, mtazamaji wangu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa nafasi hii uliyotupatia mimi na mtazamaji wangu, na mkabidhi mikononi mwako e Bwana. Kwa kitambo anamtafuta mtoto hampati, ndoa yake ni nzuri, haina tatizo, lakini sasa tatizo limekuwa kupata mtoto. Msaidie e Bwana, na kusii Baba mwema. Ameshika tumbo lake, tumbo linaloweza kubeba mtoto. Baba mwema, hebu achilia mtoto katika tumbo la huyu mama, achilia mtoto katika tumbo la huyu mama, achilia mtoto katika tumbo la huyu mama. Yawezekana ni mtoto mwanamume au mtoto wa kike. We achilia mtoto, maana anamtaka mtoto. Msaidie Bwana, mpe mtoto. Kama anatafuta wa kiume, mpe wa kiume. Kama anatafuta wa kike, mpe wa kike, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba mwema, nakusihi na kuomba, gusa tumbo lake, liruhusu lipokee mtoto sasa. Kwa neema yako akapokee mtoto pale alipo. Najua hata acha kusema asante Baba kunipa uzao, asante Mungu kunipa na mimi mtoto. Mpe furaha. Hana furaha kwa kukosa mtoto kwa miaka mingi katika ndoa yake. Baba mwema, hata imekuwa ni shida, wengine hawamwelewi, mumewe hamwelewi, ndugu za mewe hawamwelewi, mama mkwe hamwelewi, baba mkwe hamwelewi, mashemeji hawamwelewi, majirani hawamwelewi tena. Lakini Mungu wewe, asante, maana unamuelewa. Nakusihi, hebu lete furaha, rudisha furaha kama ulivyoirudisha kwa Sarai. Akasema, Bwana amenitazama katika uzee wangu, amenikumbuka. Kumbuke na huyu e Bwana, mpe mtoto katika ndoa yake apate kuifurahia, mmewe ampende zaidi, nduguze wampende zaidi, na familia kwa ujumla wakafurahi pamoja naye kwa kumpa mtoto, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fungua hilo tumbo lake lililofungwa. Yawezekana limefungwa na wachawi, yawezekana limefungwa na ibilisi, yawezekana limefungwa kwa hila tu za watu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Lakini yawezekana umelifunga tu wewe kwa makusudi ili utukuzwe. Nami nakusihi utukuzwe, iwe kwa njia yoyote, utukufu uwe kwako. Mpe mtoto mtazamaji wangu anayenitazama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimemwombea kwa imani, amen. Mungu akubariki mtazamaji wangu. Leo nimekuombea mafungu haya matatu. Tumeombea fungu la wagonjwa, wale wanaojaribiwa na wale wasio na watoto, yani wagumba. Mafungu haya matatu, aminini Mungu. Mungu ni mwaminifu, ataenda kuwaonekania. Nami nawaombea katika jina lake Yesu Kristo Mwokozi wetu. Uwe na wakati mwema, mwamini Mungu, tegemea kupokea. Amen. Asante sana na ubarikiwe na Bwana.